Fitness. Showtime.
Making his way into the ring, wearing the trunks of his color of the flag. He's now to number one in his country in his weight category. He fights with a stance of orthodox. He has fought 10 times. He has won 9 times. He has only lost 1 fight. He's never drawn, and 8 times he has won by the way of knockout. Now that the referee has gone through the two boxes, he's calling them to the middle of the ring, talk to them, and let the fight begin. Let's hear it from our referee.
Obey my command anytime. Touch glove.
Fight nyingine hii ya kimataifa,
Right. Seconds out of the ring.
mtazamaji
Seconds out of the ring. We're going to round number 1.
wa Mafia Online TV, hii ni fight ama buti nyingine ambayo nitakwambia raundi zake ni ngapi, lakini pasi na shaka aina yoyote raundi zitakuwa 8. Mchanja Yohana kutoka Tanga, Tanzania dhidi ya Joseph Akai Nettey. Huyu anatoka nchini Ghana, ni Afrika Magharibi dhidi ya Tanzania. Huyu Mtanzania amevalia track yenye nyuzi nyuzi hizi, lakini huyu Mghana kama ambavyo unaona hapo mtazamaji, bendera inajionyesha kabisa, bendera ya Ghana, Afrika ya Magharibi hiyo, fahari ya Afrika Magharibi. Na wote hawa ni vijana wadogo, lakini mmoja anashika nafasi ya pili. Namzungumzia Yohana Mchanja kwa uzito wake bana. Hii ni fight nyingine mpya na ni fight ambayo inaendelea kutupa taswira ya utamu wa masumbwi ambao unaendelea kupigwa hapa.
Naam. Of course Yohana tunamjua, wanamuita kompyuta, fundi wa kuunga ngumi. Kwa hiyo tutegemee mazuri kama mchezo utaenda kama anavyotaka yeye Yohana. Lakini kitu nilichokinotice kwa Mghana, anaonekana ni mtu mwenye power. Yaani akipata opportunity ya kupiga ngumi anapiga kutumia power. Ana power nyingi, ana power kuliko Yohana. Sijajua kama Yohana bado anampima mpinzani wake au vipi. Nafikiri tuone namna fight zinavyoendelea kwa sababu ni ndo kwanza fight ya kwanza. Yaani round ya kwanza.
Tuone hapo fight inavyoendelea, lakini Mghana anaonekana kuwa imara hasa kutokana na mbinu ambazo anazitumia. Naam, nipe nikupe, raha tupate, marhaba. Hiyo hapo, ukitoa na kupa, ukitoa na kupa. Ni gloves tu ndo ambazo zinazungumza hapo. Titi for tati, ukinipiga nitakupiga, titi for tati. Naam, pokea ngumi hiyo.
Ni kama vile hamna mtu ambaye anamkimbia mwenzake hapa. Yaani kila mtu anataka kupigana. Tunashuhudia bonge moja ya fight, bonge moja ya battle, bonge moja ya ufundi, tekniki, umakini, akili nyingi sana kwa kila mmoja. Kwa hiyo yani ukiangalia hii fight ni kama vile kila mtu anaitaka. Hamna mtu ambaye anamkimbia mwenzake, hamna mtu ambaye anakumbatia, hamna mtu ambaye anajificha. Kwa hiyo kila kitu kiko wazi, ni umakini tu, mahesabu mingi. Nikimwangalia Mchanja, I mean Mchanja ni mtu ambaye anapenda kutumia jabu yake vizuri, anaingia na right yake, anatumia hapa kazi yake. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kuwa nacho Mghana ni kuwa makini sana, kwa sababu akifanya masiara kuna jabu na hapa kati ambazo zinaingia kwa wepesi sana kutoka kwa Mchanja. Kwa hiyo umakini ndio unatakiwa, kwa sababu fight iko wazi sana, fight ina umakini, fight ina akili nyingi. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa awe na mahesabu yake, ajue jinsi gani ya kumwingia mwenzake, jinsi gani ya kumtoa, kwa sababu ukiangalia footwork zao wote ziko nzuri. Yeah.
Round ya kwanza hiyo imemalizika ya fight ya vijana wadogo kweli kweli. Yohana Mchanja kutoka Tanzania dhidi ya mtaalam
End of round number 1. Another in the red corner fighting against Joseph Akai Nettey all the way from Ghana in the corner.
Joseph Akai. Na bado tunaendelea kukukumbusha tu kwamba kama bado huja subscribe ama kulike na kucomment, basi fanya hivyo ili uweze kuwa wa kwanza kupata updates mbalimbali kupitia Mafia Online TV.
Vijana jamani, ni Kukuru Fighter Company Limited ambao ni wauzaji tuko na
Wewe ni mwanafamilia wetu na endelea basi kutupa support na nguvu kubwa kwa kile ambacho tunafanya.
kutoka karibu
Usisahau pia komenti yako ni muhimu sana, wewe ambaye unatufuatilia hivi sasa, komenti yako ni muhimu, ina mashiko na itatupa mwangaza wa wapi tunakwenda ili kesho kesho kutwa tuweze kuleta kitu bora kabisa ukilinganisha na leo ambavyo
Seconds out of the ring. Seconds tutoke ulingoni. Tunakwenda round number 2.
Weka mbili hapo.
tunafanya hapa. Na kompyuta ameanza mambo yake hapa, ameanza mambo yake ya kuweza kutuonesha namna gani anatoa ngumi, analeta ngumi, na huu ndio utamu wa mchezo wa masumbi. Naam, Mgana amejibu hiyo hapo, namwambia chukua hii, ukinipa nakupa, ukinipa nakupa, ukinipa nakupa. Mgana amekuwa imara, lakini pia namuona Yohana naye akitumia uzoefu wake kuhakikisha anaonyesha ni kwa nini anaendelea kuwa bondia imara na bondia mdogo. Namna ambavyo wanacheza mabondia hawa ni kana kwamba wanafanana hivi aina yao ya ushambuliaji na kulinda,
Kama vile kila mtu ana akili nyingi, kama vile kila mtu
ni kama vile wanaingiliana, na pasi na shaka yoyote unatazama hapo na unaona yes, imeingia hiyo, yes, nyingine. Amekuwa mwepesi kweli kweli, hasa kwa kwenye kurusha ngumi.
jabu zinatembea,
Wow,
huo ndo miongoni mwa silaha kali ambayo kupiga vibaya na right ambayo ni kwa hiyo huwa anakaribisha anarusha ujae na yeye anatangulia kwa counter attack ambayo ni right yake. Ndio silaha yake pia hiyo. Kwa hiyo piga vibaya, lakini ajue kama kuna right ambayo huwa inakaa pembeni ya mchango. Hii ni silaha yake ambayo alitumia.
Joseph Akai Nettey, wow, tamu kweli kweli. Na moja kati ya kitu ambacho kinakupa burudani ni pale ambapo unaona two sides, pande zote mbili zinajibu mashambulizi. Ukinipiga nitakutafuta nikupige kwa wakati wangu. Naam, hiyo hapo unamwona Joseph Akai Nettey, lakini pia unamuona bondia Joseph Mchanja. Moja kati ya buti ambayo tunashuhudia makofi yakipigwa kwa namna yake. Hii ni kutokana na ubora wa mabondia wote wawili, na pengine tunaona kabisa watu wameappreciate ama wamekubali kile ambacho kinaendelea hapa.
Yeah.
Wakienda chini wanaenda wote, wakirudi juu wanarudi wote.
Morali iko juu, morali ni nzuri, kila mtu anapenda vile wana fight.
End of round
Hii fight imeenda 50-50 kwa sababu kila mtu akipigwa anatafuta chance na yeye anarudisha.
number 2.
Akipigwa jabu inatembea, jabu right inatembea, uppercut tunaiona. Kwa hiyo kila mtu anaonyesha ufundi kwa mwenzake.
Kumbuka kwamba usiku huu tupo nao sio mwingine pamoja na Robi One Pharmacy chini ya Robert Mchunguzi, lakini tupo naye Emmanuel Mlundwa, katibu mkuu wa waamuzi wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania.
Hamna mtu ambaye yuko chini, kila mtu amescore, kila mtu amescore. Tumeona jab, umeona? Unaona Mchanja. Hii ni jab, ni right ambayo iliingia pale na kungu. Unaiona?
Vile vile tupo naye Ray Kigosi, bila kusahau Chiki, lakini tupo naye pia B Irene Water, lakini tunaye pia Bakari kutokea pale Creative B akiwa ameongozana na sio mwingine bali ni Major Samunye Super Duper Promoter kutokea pale Big Time Promotions. Seconds out of the ring. Seconds tutoke ulingoni, tunakwenda round ya tatu. Round number 3.
Raundi hiyo nyingine inaendelea hapa. Ni mtaalamu Joseph Akai kutoka nchini Ghana dhidi ya mtaalamu kutoka nyumbani Tanzania Yohana Joseph. Yohana Mchanja, kumradhi, Yohana Mchanja. Umeona ngumi zinapigwa hapa na hapa, hakuna muda wa kusubiriana, hakuna muda wa kusema kwamba nakaa kwenye kibendera ni kuache kwanza upumue.
Na yeah. Of course Mgana sio mnyonge. Mgana sio mnyonge, lakini pia Napenda Mchanja anavyocheza, spidi yake ya mikono inamfanya anakuwa na score kwa kiasi kikubwa kuliko huyu Joseph. Lakini pia ningependa angeongeza kwa zile in out chini. Kwa hiyo speed anaopiga, like kama angekuwa na zile in out chini zinaenda, yani anakuwa wanajua wenyewe tunaita ku dancing, boxing dance. Ingekuwepo kwa Mchanja, angezidi kuenjoy fight zaidi ya zaidi anavyoenjoy sasa hivi.
Namsikia second wa Joseph Akai amekuwa akimkumbusha mara kwa mara bondia wake. Pengine hii inamsaidia nini hasa bondia anapokuwepo katika ring wakati ana fight?
Hii inakufanya urudi mchezani, kwa sababu kuna muda bondia kama vile ukizidiwa, kuna muda unajihisi kama vile hu deserve. Sasa second wanatumia hii nafasi kuwakumbusha bana, piga, usimwachie, sogea karibu. Yani ile inamfanya mtu anahisi kumbe nina mwenzangu, kuna mtu ananiangalia huko. Kwa hiyo kama ukiangalia Mchanja akatulia sana kwenye hii fight. Mchanja anajua wapi apeleke, wapi atoe, wapi ajilinde. Ndio maana hii inamfanya Joseph Okae asijue afanye nini, kwa sababu mpinzani wake yuko vizuri, amemzidi kwenye maarifa, amemzidi kwenye akili. Na hichi ndio ambacho tunakiona second wake anamwambia tulia, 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 tulia. Yeah.
Moja kati ya buti tamu kweli kweli, vijana wadogo wakionyeshana maridadi mkubwa, na hii yote ni maandalizi makubwa aliyofanywa na Mafia Boxing Promotion kuhakikisha wanaleta mabondia ambao wanaothubutu kumradhi, lakini pia wana ubora wa aina yake katika mchezo huu wa masumbwi, na wanaleta chachu na changamoto kwa mabondia wote wa Kitanzania, hata wale wa Tanzania ambao wana fight ama wanapigana wenyewe kwa wenyewe, basi kumekuwa na kitu cha tofauti kulinganisha na siku za nyuma katika fight mbalimbali.
Wow. Naam, of course imekuwa kuna kitu cha tofauti na kinavutia, yani kinaleta mvuto. Kwa namna fulani tumebadilika, kwa namna fulani tumebadilika Watanzania, tumekuwa na confidence, tumepata uzoefu, lakini pia napenda utulivu wa mabondia wote wawili, napenda utulivu wa mabondia wote wawili na wanacheza mchezo unaofanana, japo Yohana amemzidi spidi kidogo mwenzake, lakini wote mchezo wao unafanana, na hicho kitu kinafanya mchezo wao uwe mzuri zaidi, kama hivyo anavyofanya Yohana.
End of round number 3. Remember that the white in red corner is Akai Mwenye gari namba T 492 Subaru, T 492 Subaru, tafadhali nenda kwa gari yako.
Left hook zake anapiga on target zinaonekana, uppercut zake zinafika.
Gari yako imebadilishwa kuwa IST.
Kwa hiyo nafikiri hiyo ni opportunity nzuri sana aliyoipata Mchanja.
T 492 Subaru
Second ama mwalimu Hamis Mwakinyo akiendelea kumkumbusha bondia wake Yohana Mchanja kuwa hii ni mechi ya kimataifa tayari.
IST.
Tumeona sare ya bondia
T
ambaye ametoka hapa Joe Babai baada ya
5.
Naam.
kupata sare dhidi ya bondia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiendelea kumkumbusha kwamba
Naam.
485.
hatuhitaji sare kwa sababu ni mechi ya kimataifa, ni mechi ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania kwa ujumla.
Of course. Of course, of course siwezi kusema sare wala siwezi kusema fulani kashinda kwa sababu bado raundi zipo nyingi.
Tunaenda ya 4.
Raundi bado imeshafika 50-50. Nafikiri ni la raundi 8.
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo tuone kinachoendelea kama Mchanja atazidi kumudu mpinzani wake, lakini pia naona Mchanja amekaa southpaw. Amekaa southpaw. Hiyo inaweza ikampa advantage kubwa kama ataongeza spidi ya mikono kwa mpinzani wake. Lakini kitu ambacho kingine nakiona kwa mpinzani wake ni kwamba ameona huyu mtu kakaa southpaw mahususi kwa ajili ya kunichanganya, kwa hiyo anapiga counter, zile counter zote zinafika, zinafika kama hivyo anavyofanya, zinafika zote. Kwa hiyo kama Yohana asipokuwa makini, asipoongeza umakini, inaweza ikamletea madhara.
Ameanza kubadilika. Ukiangalia licha ya ngumi ambazo anapigwa, lakini amejaribu kujilinda, lakini naona bondia kutoka Ghana amekuwa mwepesi sana hasa wakati anashambulia. Joseph Akai.
Joseph Akai ni sio kwamba ni mwepesi, hapana, ila ni mtu ambaye ana react kutokana na kile ambacho anakipokea kwa mpinzani wake. Ukimwangalia Mchanja ni kama vile wa Messi wa ngumi. Huwa kwake yeye hatumii nguvu kubwa, huwa anatumia akili jinsi gani ya kumweka mpinzani wake kwenye mtego na kuscore kama vile unavyomuona. Mwangalie jinsi anavyosogea pembeni, anamvuta anamvuta, alafu ana score jab right, anaingiza hapa kati. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinamfanya Vinamfanya na score kiulaini, urahisi kama vile ni rahisi kufanya vile, lakini ile ni akili, ni vitu ambavyo vinatoka kutokana na mazoezi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wanavijenga vile, anakuvuta anakuvuta, alafu anakupa jab, anakupa right, ana score na uppercut. Kwa hii inapendeza. Ukimwangalia Joseph Akai ni kama vile kuna muda haelewi jinsi gani ya kumsoma, kwa sababu kuna muda mara moja anabadilika, yani Mchanjo ni kama vile ukimsoma hivi anakuja vile. Mwanzo alikuwa anatumia orthodox, lakini baadaye akaja na southpaw, alafu kuna muda alikuwa hatumii kabisa right yake, anatumia jab. Sasa hivi anatumia zote combination, anatumia jab, anatumia right. Sasa hivi kaongeza nyingine anatumia uppercut. Kwa hii inamfanya mpinzani wake anakuwa confused, hajui jinsi gani ya kumsoma opposite wake. Yeah.
Fight inaendelea, lakini Mgana akionekana kwa imara kutokana na kutupa ngumi ambazo zimekuwa zina impact pengine na alama hizi ngumi ambazo anapiga Joseph Akai.
Of course Joseph sio mnyonge. Joseph sio mnyonge, ni bondia. Na ndio maana Yohana hata kama anacheza lakini hapati ule uhuru kama tunauonaga siku zote anaochezaga nao. Leo ameongeza umakini zaidi. Leo Yohana ametulia zaidi, japo combination zake anazopiga mfumo wake ni ule ule na anapiga kwa spidi ile ile, lakini kuna namna Yohana yule ambaye anachezaga ngumi zingine zile cherehani leo hazipo. Sasa leo anapiga kwa mahesabu.
Na unahisi ni kwa nini hasa
Ni kutokana na bondia anayecheza naye, aina ya bondia anavyocheza, jinsi bondia anavyokuja ndivyo inakufanya ucheze naye kwa namna hiyo. Unaona kama hivyo hapo, huyu jamaa ana spidi. Huyu jamaa ana spidi kama aliyokuwa nayo Yohana, isipokuwa tu Yohana ni amechangamka zaidi yake. Kwa hiyo hizo combination anazopiga Yohana na yeye anaweza kuzipiga. Kwa hiyo kama Yohana hatotoka kwenye njia ya huyu jamaa ambaye Joseph asipotoka kwenye njia zake, inaweza ikamsaidia Joseph kuscore kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo inabidi Yohana awe anatoka kwenye zile njia zake, asisimame kwenye zile njia za Joseph. Anapiga anatoka, anapiga anatoka. Hiyo itamsaidia kwa kiasi kikubwa sana.
anapiga anatoka? Hiyo itamsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Ngoja tuendelee kuona raundi ya tano inakujia hiyo. Mtazamaji wa Mafia Online TV, endelea kuenjoy, endelea kufurahika, endelea kuburudika kwa kile ambacho kinatokea hapa. Ni bandika bandia, akitoka bondia huyu anafuata bondia huyu, ni hakuna kulala, yani hakuna kulala. Hawajakosea wazee wa michezo ama wazee wa soka wanakwambia ubaya ubwela, udugu mala, wewe ugopi.
Ndio tunakiona hapa. Na ukimwangalia Mchanjo ni kama vile hakuruhusu mzidi kwenye score. Yani ukibahatika kumpiga punch basi utegemee ndani ya dakika 2 utapokea punch zaidi ya ile ambayo umeitoa, na ni kitu ambacho kinamfanya anajiongezea akaunti yake ya scoring katika hii fight. Ni kitu ambacho nimekipenda sana kwake. Yani hakuruhusu mzidi kwenye score. Yani ukibahatika kumpiga basi utegemee utapata zaidi ya kile ambacho umescore kwake. Kwa hiyo hii inamfanya anazidi kuscore, anaongeza mtaji wake wa score katika hii fight. Napenda anavyoingiza jab zake, napenda anavyotulia, anavyomwangalia mpinzani wake, napenda jinsi anavyomkimbia. Movement yake ni nzuri sana, ana move, anamkatia ring, anamtafuta, anamsogelea, anamsoma. Ni vile akili nyingi tu, hatumii nguvu nyingi, akili yake tu inatulia sana kwa mpinzani wake. Napenda the way anavyorusha jab yake. Jab yake ndio silaha yake kubwa ambayo anaitumia hapa. Na kuna muda ndio maana nikasema kama vile hatabiriki. Muona hapa sioni uppercut yote ambayo anaitumia hapa. Lakini round iliyopita alikuwa anatumia uppercut sana, combination sana, lakini sasa hivi ana deal na jab, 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 only jab, lakini sioni right, sioni uppercut. Ndio nimeona right sasa hivi hapa, lakini uppercut sijaiona. Kwa hiyo kwenye hii round kabisa sana na jab na right, lakini uppercut sijaiona. Kwa hiyo hii ni kile kile ambacho nimekisema pale kinadhihirika hapa kwamba hatabiriki. Ukasema ukitoka kwenye round ukasema round hii nikiingia nataka nikathibiti zile uppercut ili asini score. Ukija unakuta hamna uppercut, kuna right, kuna right, kuna jab, kuna right, kuna jab. Kwa hiyo unachanganyikiwa. Hii inamconfuse Joseph Akai, anajikuta haelewi. Yeah.
Unahisi ama ni je, kwa nini kasi ya bondia Yohana haionekani?
Of course ni kutokana na bondia anayecheza naye. Bondia anayecheza naye, yani wanafanana mchezo.
Wanafanana mchezo. Kwa hiyo kila kitu anachotaka kukifanya Yohana kinakuwa kinapotea kwenye mahesabu kutokana na ule mchezo anaocheza huyu nani Joseph. Ya Joseph. Huyu mchezo anaocheza yeye ndio mchezo anaocheza Yohana. Kwa hiyo yani inajikuta wapo wanakuwa wanalandana kwenye namna ya uchezaji. Sasa hapo kitu kinachoendelea inabidi Yohana azidishe ujanja zaidi. Yaani awe mjanja zaidi ili aweze kumvuka hatua moja au nyingine huyu nani Joseph.
End of round number 5. Remember that this bout is of 8 rounds, fighting out the red Mchanja who is fighting against Joseph
Joseph ni bondia mzuri, ni bondia mzuri.
Raundi hiyo imemalizika na hayo ni marudio ya baadhi ya matukio.
away from
Wow.
Ya, hizi ni score ambazo amescore Joseph Mchanja. Unaangalia jinsi anavyotumia. Hii ni moja ambayo ilimpata ile, umeona hii. Hii ni jaba moja ambayo ilimpata Mchanja na akarudisha hapo hapo, kama unaona, umeona akarudisha jaba akatia hapa kati, ndio hapa kati moja ambayo nimeiona ambayo ameipeleka hapa. Kikubwa ambacho unakiona hapa ni kwamba Mchanja ni kama vile yani hapaniki, ni kama vile yuko mazoezini yani, ni kama vile kuna ile situation ambayo mtu anamkuta boxing anashambuliwa mwisho kama vile anaogopa, lakini kwa Mchanja hata ukimshambulia mno yeye huwa anatulia tu.
Irene Uwoya huyo star wa Bongo Movie. Kwa wale ambao wamefuatilia movie muda mrefu kweli kweli, watakuwa wanafahamu sana katika ile movie ama ile filamu ya Oprah ambayo ilikuwa ameigiza almarhum Kanumba, Mungu alaze roho yake mahala pema peponi, Ray Kigosi akiwemo pia na Irene Uwoya, na ni moja kati ya mdau mkubwa wa mchezo huu wa masumbu, lakini ni moja kati ya shabiki mkubwa wa Mafia Boxing.
Second bout of the ring, round sita,
Kwa hiyo amekuja hapa kwa ajili ya kutoa sapoti kubwa akiwa na wadau wengine mbalimbali wa mchezo huu wa masumbwi.
it is 6 rounds without fence. This is round.
Lakini hayuko peke yake, yupo pia Ray Kigosi. Pasi na shaka aina yoyote, watu wetu wa mitambo ama watu wetu wa kamera watahakikisha wanatupa burudani ya wale wote ambao tunastahili kuwaona, ama unastahili kuwaona wewe ambao unafuatilia Mafia Online TV. Fight hiyo raundi ya 6, fight ni Mtanzania Mchanja Yohana dhidi ya Mghana Joseph Akai Nettey, moja kati ya fight tamu. Vimo viko sawa,
Of course vimo vipo sawa na hakuna mtu ambaye mwenye advantage ya kimo hapo, wote wako sawa. Lakini pia naona Mchanja speed imeongezeka. Speed imeongezeka. Kama ataendelea kufanya hivi na akawa na in out zile za chini, ana uwezo mkubwa naweza nikasema wa kuistopisha hii fight akapata matokeo mazuri au akascore zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho anapaswa kufanya Mchanja ni kucheza na miguu yake na spidi ya mikono iongezeke. Naam.
Ni kama vile
bado kila mmoja akiamini kuwa kila mmoja ana nafasi, si Yohana wala si Joseph Akai kutoka Ghana, kila mmoja ana nafasi na mchezo uko wazi.
ya mchezo uko wazi yani, ni kama vile sasa kila mtu anahisi anastahili kufanya hichi ambacho wanakifanya, kwa sababu Mchanja ameingia kwenye hii fight ni kama vile anataka imalize, lakini Joseph Akai anamwambia bro, na mimi pia nipo, mimi pia najiweza, siwezi kuruhusu ufanye hicho ambacho unakitaka. Ndio maana anajibu mashambulizi kwa ukubwa ule ule ambao Mchanja anauleta, kama unavyoona, umeona hizo jab mwanzo sasa zinavyoingia, na hii ni kitu ambacho kinamfanya sasa kinampunguza kama vile kinampunguza nguvu Mchanja, kinamfanya atulie sasa, kinamfanya atulie, apunguze mashambulizi kwa Joseph Akai.
Bado game on, raundi ni ya 6, raundi 8 zitatukamilishia buti hii bora kwelikweli ya kimataifa. Ni vita ya nchini Ghana dhidi ya nchini Tanzania, na hii ni mchezo wa masumbwi, sio vita nyingine yoyote ile. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba watu wengi ambao wametoka maeneo mbalimbali wapo hapa Mafia Arena, Magomeni Sokoni, Dar es Salaam. Pia wewe ambaye unahitaji kuweza kuandaa buti zako, unahitaji kwenda kuandaa fight yako kama usiku wa leo wa The One, basi unayo fursa ya kuweza kuwasiliana na uongozi wa Mafia kwa ajili ya kuweza kupata ukumbi huu ambao ni wa kisasa na ni ukumbi mpya hapa mjini, ukumbi ambao unaingiza watu wengi, una nafasi kubwa, lakini huduma mbalimbali zinapatikana kwa urahisi sana, si usafiri, si vyakula. Tulikuwa tunatoa kidogo matangazo kwa wadhamini hapo na wadau wetu ambao mnatusikiliza, na nikwambie tu kwamba niko na wataalamu hapa, niko na bondia ambaye anacheza ngumi za kulipwa kwa upande wa wanawake Leila Macho, pamoja na mtaalamu wa masuala ya masumbwi Abubakar bin Adili. Abubakar, tutazame hapa Bado kila mmoja anaendelea kuonesha uwezo wake na ubora wake, hasa mbinu ambazo amefunzwa na walimu.
Ni kama vile Mchanja ameonyesha kuidharau hii fight, ni kama vile anamruhusu sana mpinzani wake amshambulie, na hii inaweza kumpunguzia kwenye akaunti yake ya scoring. Kwa hiyo hii umeona hizi fight ambazo zimeingia, hii round amescore sana Joseph Akai. Angalia jab, angalia jab zinavyoingia, angalia right anaruhusu hizo. Angalia jab, angalia jab zake. Ametulia sana, amemfanya Joseph Akai ascore sana kwenye hii round. Hii round mimi naweza nikampa Joseph Akai kwa sababu Mchanja ameonyesha kama kumdharau hivi, ameonyesha kama kutilia na akamkaribisha mpinzani wake ashambulie kwa ukubwa, amshambulie ascore. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ambacho anatakiwa kukifanya Mchanja ni kwamba ule ambao ile sele ambao alikuwa anapigana nao tangu anaanza ni vile vile aendeleze tu na asimruhusu mpinzani wake kumshambulia, kwa sababu hii itamfanya wapate hata draw, kwa sababu hii fight bado mbichi, atamfanya.
Mwisho wa pambano, end of the bout.
Yeah.
Kumradhi mtazamaji, ilikuwa ni pambano lenye kuhusisha raundi 6 tu. Hapo awali nilidhani na nikajua kuwa ni raundi 8 kama ilivyo kwa buti nyingine, lakini hili imekuwa ni tofauti na linamalizika kwa raundi ya 6. Hivyo tunasubiri busara za waamuzi kutokana na takwimu za takriban hizo raundi 6. Je, huyu ambaye unamuona hapo hivi sasa ama ni huyu ambaye unamuona hapo? Huyu anaitwa Joseph Akai kutoka nchini Ghana, na huyu ambaye yuko red corner anaitwa Mchanja Yohana kutoka Tanga, Tanzania, akiwa na mwalimu kutoka Tanga Hamis Mwakinyo second, ambaye amefundisha mabondia wengi sana nchini Tanzania, akiwemo pia Hassan Mwakinyo ambaye amekuwa bondia mzuri sana katika mchezo huu wa masumbwi licha ya kupotea katika miaka ya hivi karibuni, lakini wakati yuko moto amepitia kwenye mikono ya mwalimu Hamis Mwakinyo. Mchezo wa masumbwi ni mchezo wa wazi, mchezo ambao unateka watu wengi sana kihisia. Una lipi ambalo unaweza ukazungumzia tukiwa tunasubiri matokeo?
Miongoni mwa fight ambayo ni bora sana, fight ambayo imecontain akili, mahesabu, ubunifu, tekniki. Hii ni fight ambayo inapendeza sana kuiangalia. Kila mtu ambaye yuko hapa amefurahia hichi ambacho kimetokea hapa, kwa sababu sio fight ambayo ilimfanya yoyote kati ya hawa akimbie. Tumeziona jab, tumeziona right, tumeziona uppercut, tumeziona movement nzuri za maboksa wote. Kila mtu alikuwa anaitaka, kila mtu alikuwa anataka kupigana. Kwa hiyo raha ya fight, raha ya battle mpigane, raha ya fight sio kukumbatiana. Na kile ambacho tunakiona hapa hatukuona kukumbatiana, hatukuona kukimbiana, lakini tuliona movement ambayo hii style ya kupigana inaitwa boxing. Yaani boxing ni ile style ambayo mabondia wote wanapigana, kila mtu anaonyesha kile ambacho yuko nacho. Yeah.
Tumsikilize Wasiwasi Mabulambo, MC bora kweli kweli katika tukio hili la The One.
Mbele kama kawaida, bado ngumi ni nyingi sana, tukisema tunamalizia uweza tuna. Kama mmesizi hivi, kama nyinyi ndio mnapigana bwana. Anyway, I do have the official results with me in my hands right now, and they are as follows. Judge number 1, Judge Hussein Pazi, has scored 58 to 56. Judge number 2, Judge Omari Yazidu, he has scored 59 to 55. Judge number 3, Judge Ali Champion, has scored 59 to 55, hence making this a unanimous decision with your winner coming from the red corner, Yohana Mchanja.
Corner, red corner once again anapata.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.